Watu ambao nao pia wamehudhuria leo kwenye siku ya mwisho ya kumsindikiza dada yetu mpendwa Maunda Zorro, ESHA BUHETI, na yupo dada Heshima.
Asante.
Pole sana na msiba.
Pole na nyie.
Okay, wewe kwa upande wako unamzungumziaje Maunda Zorro?
Mimi huwa napenda kusema ukweli, ni mtu ambaye nilikuwa namuona, sikuwa na mazoea naye sana. Nilibahatika kuishi nao karibu wa Mikocheni. Ni mtu ambaye nilikuwa namuona. So siwezi kusema kwamba nitamzungumzia hivi nitakuwa nadanganya.
Au hakuwahi kuwa na ukaribu nao?
No, ambaye niko naye karibu sana ni Banana sana. Yeah.
Haya, kwa kupitia Banana ulipata nafasi ya kumfahamu japo kidogo, ulimfahamu vipi?
Ndo kama hivyo nasema siwezi kuongea kwa sababu sikuwa na mazoea naye. Ni mtu tu ambaye nilikuwa namuona akipita atasalimia, amerudi amesalimia hivyo.
Ila alikuwa sio mtu wa kujitenga kufanya mambo yake,
Hakuwa na nani na dharau. Yes.
alikuwa mtu wa kusalimia kila mtu.
Yes.
Okay, kiupande wako wewe ni mama na una watoto. Marehemu ameacha watoto watatu na ameacha baba ambaye ndiye atakuwa mlezi. Unahisi baba anaweza akakaa akalea watoto peke yake bila kuwa na mzazi upande wa pili?
Kiukweli inahitajika sana kudra ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikawa nasema kwenye interview nyingi inabidi tuwaombee sana. Yaani dua ndio kitu cha muhimu, iwe kama nguzo. Na ni ngumu, lakini kwangu mimi pia ni kitu ambacho nakitamani. Hata mimi Mwenyezi Mungu akinijalia umauti, naomba nitangulie mimi kabla ya watoto. Kwa sababu sitoweza wala sitokuwa na nguvu ya kuzika mtoto wangu. Najijua siwezi. Sababu hao ndio wamekuwa kama ndugu zangu. Mimi nimezaliwa peke yangu, sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada. Kwa hiyo watoto wangu ndio kama watu, yani ndio kama ndugu zangu. Ndio maana naomba nikijaliwa umauti iwe kama Maunda, nife niache watoto.
Sawa, Dada Esha, wewe una familia na kama ambavyo unasema unaomba sana pengine labda utangulie wewe kabla ya watoto. Ni kitu gani hasa ambacho unakifanya uhakikishe kwamba hawa watoto wanabaki kwenye mazingira mazuri pale ambapo wewe utatangulia mbele ya haki mara nyingi?
Kwa kweli cha kwanza ni kuwashibisha katika imani. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa sababu sisi wote tutajenga, tutaacha mali, tutafanya hivi, lakini kama hujamkabidhi watoto Mwenyezi Mungu, wale watoto watateseka, hata zile mali wasizione za maana. Kwa cha kwanza ni kuwaweka katika imani, cha pili ni kuwaandalia. Ndio nilikuwa niko njiani na Skyna na Mlela, nikawa naambia sitamani kufa alafu watoto wangu waje watukanwe kwamba mama yenu alikuwa na jina lakini hajawachia hata kitu. Kwa hiyo ndio maana naenda nahangaika sana, na struggle sana na maisha. Yeah.
Sawa. Samahani, tunakutoa nje ya mchezo kidogo. Hivi karibuni tuliona picha za Haji Manara akiwa anafunga ndoa na mmoja kati ya wageni waalikwa ni pamoja na wewe.
Ndio.
Kwa nini hili limekuwa jambo la siri na pengine labda Manara kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki?
I think hili swali ni straight to Manara. Mwenye jibu sahihi ni Manara, sio mimi. Unajua mimi nimepigiwa tu simu, naoa na kuhitaji. Na kama alivyoelezea hata leo kwenye post yake kwamba sisi ni watu ambao iwe shida iwe raha, haijalishi ni saa ngapi, atakapokuita utaenda. Na yeye utakapomwambia utaenda, atakuja. So ni hivyo. Naomba nikeke maua.
Esha.